And I welcome you all back to my YouTube channel. Welcome back, hello and feel welcome. I know I look lovely. I know I look like nataka kupepea. Mutaniona nikipepea kwenye ndege. Anyway, huu mwaka umeanza tu vizuri. Umeanza tu vizuri na mimi kualikwa. Yeah. This year, I'm just starting the year. Nimepata career mpya. I am a professor wedding attention. I know, right? Yeah, yule mtu mwenye huwa anaambiwa karibu kwa wedding. Karibu, wale watu wenye huwa wanahudhuria, the arrivants of the wedding. So me, I'm arrival of the wedding. Yeah, I was summoned at the wedding, so I summoned myself. Yeah. So this year I am a professor wedding attention. Ile kama kazi kusema yani professional wedding, attention, ile kufika, ya kufika. Wazungu wanasema yani kuingia, yani umeingia. Professional wedding arrival, professional wedding at, kuna ile ya attention at, kuna ile ya professional wedding attendance, attendee. Yeah. I am a professional wedding attendee. Huu mwaka twende kwa harusi jamani. Nimedamshi kabla sijaenda, si unajua the drill. Let me show you my outfit. So haka hapa kanguo kangu, likashonesha aka kanguo. I know I look beautiful. I know I look marvelous. Yeah. So I have this beautiful outfit and my, let me show you my shoes here. I don't know if you can see them. Yeah, these I have nude clear shoes. Yeah, I really wish, let me just take the video down. Muone kiatu yangu. Here is my shoe. Yeah, very clear. Here is my shoe. Hicho ndo kiatu navaa. And this is the dress from hapa to hapo chini. Yeah, I know I look good. I know I look marvelous. I look like someone's professional wife. Professional wedding attendee. Ndio mimi. Twende kwa harusi.
Yani ngar ngar pambe ninavyojidaidai hapo, ehe, ninavyojidaidai na ng'ara, makeup yangu inawaka kama hizo taa zenyewe za traffication jam, ehe. Nilichukua usafiri wangu wa kitukutuku, yani bajaji, yani tuku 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 tuku.
So nimefika, yeah, even though nimepotea potea kiasi but nimefika. Haya, sawa.
Nilifika salama hapo, ulikuwa unatoa kadi unapatiwa kifuko chako, kifuko na kiboksi, tukaingia ndani. Ona jamani mambo pambe. Ona jamani huyu decoration alikuwa amepamba, wanaitwa decorations hao wenyewe wanapamba, wale watu wa kupamba pamba decorations, wana decorations wale wa kupamba, watu wa kupamba, decoration, kupamba ni decoration, niko sawa. Huyo mpambaji wa holi alikuwa amependezesha kama mimi nilivyopendeza. Ona jamani kimekap changu kimetulia hapo, unaambiwa hicho hapo ndo watu ambao walikuwa wanaoana wakatualika sisi shuhudiani, na hivyo ndo vitu tulikuwa tumepewa. Yani mate ananitoka hapa nilipo, vikukukuku, vi meat pie, vi nani kebabu, alafu hapo kuna vikeki keki, nakwambia nilikula, alafu mimi mwenyewe hapo nikashiba shiba kidogo. Ile kadi ya pili ambayo nilipatiwa kadi mbili, lakini sasa kumbe kule wa baba waendi, kabidi baba wangu nimemwacha nyumbani, lakini nikamwambia hiki kingine, hii kadi nyingine hatutaiweka waste, baba wangu nitakubebea chako, nikabeba vyangu. Haya, hapo ndo watu walikuwa wameshaanza shamra shamra hapo kujimwaya mwaya, mambo ya harusi za uswazi hizo utaziweza jamani. Kizuri kisifiwe, kizuri kisifiwe. Ona watu walikuja. Harusi yako ukialika uone halaiki ya watu, yani umati wa watu wajimimina mimina, yani wewe wajua wewe ndiye watu wa watu. Lakini wewe umealika harusi watu, kadi ukawapa, chakula ukawapikia, alafu kija mwenzangu hamna. Mama jiangalie roho yako ilivyo. Huyu mama jamani, mimi acha niwapatie ni kisa. Huyu mama mimi simjui, hanijui. Tulionana tu hapa kwa YouTube, akaniambia mami, nataka mimi nikualike kwa harusi ya mwanangu, jamani usikose.
Sema mama, nitakosaje umenialika mimi? Akanitafuta paka kwa namba yangu akanipigia, mami nina kadi zako. Akanipa kadi mbili kama nilivyoambia. Huyu mama huyu hapa ndo alikuwa mama harusi. Huyu jamani ndo alikuwa yoozesha. Muoneni alivyopendeza. Na kigauni chake pambe. Wewe, wewe mwacheni ajimwae bwana. Mama ana furaha huyu, mama anaoza, mama mtoto wake anaenda. Yani hivi niambie nani mama gani asiyekuwa na raha kama yeye anaozesha mtoto wake? Mwacheni mama wenyewe jamani, ajimwage mwage, ajigaragaze. Ile furaha aliyokuwa naye hakuna mwingine aliyokuwa na furaha kama hiyo. The happiness of this woman no one can complement with other person. Ile furaha aliyokuwa nayo huwezi shindanika na, huwezi fananisha na mtu yoyote. You cannot complement it with any other person. She's very happy more than anything. She has portfolio, her daughter. And now the portfolio is very nice. Now it's bringing back. Alimweka mtoto wake vizuri. Sasa hii sasa nakwambia imeregesha maregesho hapo. Mwangalie anavotuzwa. Ye mwenyewe alituzwa. She was succeeded money. Alituzwa tuzwa na watu. Succeeded. She was succeeded. Kutuzwa. Kutuzwa ni kama kusucceed. Kutuzwa, succeed. Succeed ni nini? Jamani. Alipewa pesa, alipewa, yani alituzwa. Kizungu sasa hapo kwa kutuzwa is very aggressive. It's not coming. Yeah, it has returned. Imekataa, it has returned. Return, regea, return, chaneni na kizungu bwana, bora you can catch me, mmenipata vile, you have catch me.
Mwanamke utu uzima, mwanamke utu uzima, anaupiga pa pa pa, anaupiga pa pa pa, anaupiga pa pa pa, anaupiga pa pa pa, anaupiga pa pa pa. Usione mkono unang'ara, usione mkono unang'ara, kazi ya sonara, usione mkono unang'ara, anaupiga Saida juu.
Wazungu wanakwambia if you think we are end, no, no, we are fast. Yani mkidhani tumemaliza, hapana mwenzangu, ndo tunaanza. Ona jamani, mama alivyokuwa anatuzwa wewe. She was being shifted money, this woman shifted kutunzwa. Nimeipata. Kutuzwa ni shift mwenzangu. She was being shifted money. Kwa sababu mama mwenyewe jamani, muone alivyo na raha, anaozesha jamani watu na mashifti yao ya mapesa walikuwa wanampatia patia hapo jamani. Ona jamani, wewe ndio hapo unajua watu wenye roho zao nzuri nzuri. If you have passionate heart, no one will shift you money in your event. No one will shift you money in your event. But if you have your heart is up up with people in it, yeah, kama roho yako ni ya juu juu na inapenda penda watu ambao wako karibu nawe, utashiftiwa pesa. You'll be shifted money in your events left, right and center. Wewe ona huyu mama na roho yake jamani. Hata watoto wake pia wana roho nzuri. Huyu alikuwa dadake, huyu ambaye yuashiftiwa pesa sahi, huyu ni dadake bibi harusi. Yeye pia alituzwa. Unaambiwa educate gathering with people. Yani jifunze kuishi na watu, ndo mambo kama haya ya kufate mami. Mimi kuanzia leo na educate gathering with people ndo nianze kutuzwa. People start waanze kunishiftia pesa kama hivi. Ule muda ambao tulikuwa tunaungojea jamani, wazungu ndio wanasema tin tin tiri, tin tin tiri, tin tin tiri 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 tin tin tin, jamani tin tin tiri. Wewe jamani, bibi harusi aliingia, alikuwa amedamshi, alikuwa pambe, alikuwa rembo. Gauni hilo mama, muone mwenyewe na smile. Siku yake imewadia jamani, ana furaha rohoni, mwangalie mwenyewe. Jamani, jamani, shunu, very beautiful, very magnificent, very shapra shapra, yani she's very sharp. Yani ameng'ara, ametaradadi, yani pambe. Jamani, yani rembo.
Jamani, siku yake ndio hii. Mwenyewe alikuwa yuendelea bado. Tin tin tiri. Mamake akaja akampokea hapo. Mamake akamchumu, jamani mwanangu umefanya vyema. Jamani mwanangu umeniheshimisha. Jamani mwanangu asante. Hii ndo nakwambia hii furaha naitakia kwa kila mama. Wewe ambao mama uko huko nje mwenzangu hujaozesha, mama nakutakia kila laheri. Mama uozeshe hata kama una wasichana 10, mama waende wakaolewe na harusi makubwa makubwa, wasiwe na kama hulka zetu sisi za ndoa za mkeka. Mama walioko huko nje na wanani ona sahi katika ki YouTube na kuombea mama pia wewe ifuraha, mtoto wako olewe na harusi kubwa kubwa huku, iwe kijana iwe msichana. Jamani, Mwenyezi Mungu awafungulie wa mama wote mpate hii raha ya huyu mama ambaye anaipata hapa jamani. Ona jamani mtoto wake alivyopendeza. Ona jamani bibi harusi ngari ngari, yani pambe, yani shunu, yani ayo. Yani sisi tumekuja shuhudiani, tushashuhudia bibi harusi ameingia, nikapata hapo na mamake alivyokuwa na raha mpaka machozi yalimtoka jamani. Acha nini mama aitwe mama, acha nini mama aendelee. Mimi niliwaambia she was shifted money, ona anakaa tu pesa. Hapo nilipo ningekuwa mwenzangu niko na ile bad heart, kile kiroho mbaya, yani kingenijaribu tu hivi ningekuwa nimevinyakwa vyakwa, lakini hayo hayakuwa kwa mawazo yangu, lakini hapo tulikuwa tunafurahikia siku ya mwenzetu. Jamani, asante sana kunialika hii harusi, nilifurahi jamani, nilienjoy. Mama alikuwa na furaha, kila mtu alikuwa na furaha. Harusi tamu hii, harusi ilifana, harusi jamani, bibi harusi alipendeza, yani ngari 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 pambe. Alafu nakwambia wewe hapo uliitwa tushuhudiani kula wali, wali hatukupewa, lakini kula donati zako, shuhudia, nenda zako. Habari za kutia husda, watoto wenyewe mwangalie, tumuone kama atakaa. Wewe kama hukukaa, sisi wengine tuliandikiwa kukaa. Tunakaa hivi mpaka uzeeni. Mambo mengine hayo usio mkiasemea wenzenu, mwambie tumependeza. Hilo lako ambalo uko nalo rohoni baki nalo, hata usilitamke hata kidogo. Hii midomo yenu hii ndio inafanya maskini watoto wenyewe hawakai kwenye ndoa. Si eti kuwa mtoto wenyewe alikuwa mbaya, hapana, si mtu msichana wenyewe hakuwa mbaya. Yuaweza tulia, lakini hiyo midomo yenu sasa, koma. Usiende, na kuambia kama wewe ni follow wangu usiwahi enda kwa harusi ya wenyewe ukatamka lolote baya. Mwangalie alivyokuwa na pua ndefu, sijui kama koma. Haya kuhusu. Umekuja shuhudiani, shuhudia uende. Hayo ndo huwa nawaambia tu. Huu mdomo kiumbe kidogo, lakini kinaweza nena jambo ambalo litamfanya mwenzako asiwahi kuwa na maisha mema kabisa. Mkome. Sisi ndo hao tukaendelea na harusi jamani. Mambo pambe pambe hapo, tunajidai hapo na shangazi yake na dadake, piga kelele ya watu wake, wewe wewe jamani, kiharusi kilifana hiki. Mimi huyo jamani, nikachukua tena usafiri wangu kitukutuku hadi nyumbani huko. Maana harusi ilikuwa ishaisha. Sasa hii mida nakwambia usije ukakaa harusini yako ikavunjika huko nyumbani. Nenda kahudhuria watu na ukumbuke wewe nyumbani pia una mtu wako, rudi mapema jamani mami. Nikajishika sikio nikarudi mapema. Kufika nyumbani nikapata mbabangu alikuwa yaningojea kila siku, kama nitachelewa yeye yaningojea, yanifungulia mlango, aningojea hapo paka niingie. It's your beautiful soul mommy, I love you all so much. Bye. Mwah.